Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa pumzi, afya na neema ya Uislamu. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wanaofuata mwongozo wa Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya ili tufanye kazi yake kwa busara, hekima na imani thabiti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kazi yetu kubwa sisi ni kurekebisha watu, na katika marekebisho ya watu hatutokosa maadui. Maadui ni lazima tu, tunawajua ndani ya Waislamu na nje ya Waislamu. Waumini wa kweli mnapotusikiliza mnatuelewa vizuri sana, kwa sababu kazi hii tunaifanya hakuna yote anayetulipa. Wallahi, tufike sehemu tuseme ukweli, hakuna anayetulipa hata shilingi. Kamera ya kwetu, bando tunaweka wenyewe, umeme ambao ni stima ya kwetu, kila kitu cha kwetu. Hakuna Muislamu aliyesimama hata siku moja akasema jamani, chukueni basi 1000 mweke bando. Tunaweka sisi wenyewe. Matusi tunatukanwa sisi wenyewe, lakini tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wajinga wanatuona kama sisi ni watu ovyo. Kwa kweli, katika watu ambao mtajibu hoja mbaya sana kwa Mungu siku ya Kiyama ni Waislamu. Mna dhima kubwa sana kwa Mungu. Sasa leo nitakuleteni huyu mtu. Huyu mtu yeye anasema alikuwa ni shekhe, imamu wa msikiti, kasoma Qur'ani vizuri na anaijua, akafanya utafiti ndani ya Qur'ani, anasema yeye, sio mimi, akagundua Uislamu si lolote, si chochote, sio dini ya Mungu. Lakini ukimsikiliza katika maneno yake hana hoja, ni upotoshaji. Anaitwa Yohana Omari. Yohana Omari, wanasema alikuwa anaitwa Yahya. Alivyobatizwa akaingia kwenye dhehebu la Wasabato akaitwa Yohana. Lakini huyu bwana, mimi sipingi, sikatai, ni kweli alikuwa Muislamu. Kasoma madrasa pale Keko, na inasemekana alikuwa mwalimu wa madrasa Keko. Nazungumza tu ukweli, tusifikiri kila anayesoma Qur'ani anaweza akawa anaitaka Qur'ani kila siku yeye anayasema Mwaipopo, kwa sababu sisi Waislamu sijui ni uelewa baadhi yetu ni mdogo. Watu wanafikiri kila anayesoma Qur'ani anaitaka Qur'ani au ana imani. Kuna watu wanasoma Qur'ani kwa kutafuta kula, akikosa kula na hama. Kuna watu wanasoma Qur'ani kwa imani kabisa na yakini, wanahurumia Uislamu na Waislamu na nafsi zao wanataka wote waende peponi. Hawa ndio watu wakipata shida, wakidhikika, hawana tabu yoyote. Sasa naomba kwa pamoja niwapeni dakika 5 tumsikilize huyu bwana Yohana Omari namna gani anavyofanya kazi ya kupotosha watu, na huyu mtu itabidi tumjibu na hatumtukani. Sisi hatutukani, hatutukani kabisa. Hebu msikilizeni, tuwekee ndugu mwandishi huko mpiga picha.
Nitajaribu kueleza kwa ufupi, nikueleze jambo hili la kwanza ambalo nimeweza kuwacha Uislamu sio kwa chuki wala sio kwa jaziba wala sio kwa kushawishiwa na mtu, bali kwa hoja. Basi hoja ndiyo mambo ambayo yamenisababisha mimi niweze kufanyeje, niweze kuuacha Uislamu. Sasa kwa sababu mambo ni mengi, hoja ni nyingi, nitajaribu kueleza hoja mbili. Soma Qur'ani 10:102. Sikiliza hoja ya kwanza, Qur'ani sura ya 10 aya 102.
Inasema, basi wanangoja nyingine
Naam, basi wanangoja nyingine.
ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu
Naam,
Fika
zilizowafika
watu waliopita kabla yao.
watu waliopita kabla yao.
Sema,
Sema Muhammadi,
basi ngojeni,
basi ngojeeni hiyo adhabu.
mimi pia
Mimi pia Muhammadi.
ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Basi nikajiuliza, kama Muhammadi anangojea adhabu, je, mimi mfuasi wake nitapona? Ndiyo maana mpaka leo Waislamu utakuta wanasema mswali mtume, mswali mtume, maana yake muombe mtume, muombe mtume. Wewe una utukufu gani ukamwombee mtume? Yaani sasa Kristo tuseme muombe Yesu, muombe Yesu. Wewe una utakatifu wa kumwombea Yesu? Sasa hawa wanamwombea mtume kwa sababu anafanyaje? Anasubiri adhabu. Sasa kama anasubiri adhabu, je, mimi mfuasi wake nitapona? Nikawa na wasiwasi. Soma fafanuzi hapo chini msomaji.
Inasema, ukimwona mwezio amenyolewa
Naam, ukimwona mwenzio amenyolewa,
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako,
sawa, basi kitie maji upesi kichwa chako.
kwani na wewe utanyolewa kama vile alivyonyolewa.
Naam, basi na wewe utanyolewa kama Muhammadi alivyokwisha kunyolewa. Nikaona sasa mtume tayari, akitoka mtume mimi sema hapa balaa. Sasa maneno hayo akisimama imamu msikitini akayasema kwa Kiarabu, unasema da, bwana, hawa jamaa dini wanayo. Anayasoma kwa mashairi vizuri kabisa. Sikiliza, anasema ndio kafunga swala hapo, Allahu Akbar, anasema fa idha tara alladhina qad ra'asa wa anta masarasaka fa inna ma'ala dhalika fa inna hiya Allahu Akbar ti. Lakini maneno hayo angekuwa anaswalisha Kiswahili msikitini, angesema hivi, kafunga swala sasa, anasema ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe upesikitie maji kichwa chako, kwani nayo utanyolewa kama alivyonyolewa mwenzio. Allahu Akbar. Sasa nikuulizeni nyie, msikitini wangebaki watu? Wangebakia wazee wafuga majini, vijana wote wangekwenda. Eti ndio Mungu anasema hapo, ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe upesikitie maji kichwa chako, kwani nayo utanyolewa kama alivyonyolewa mwenzio. Allahu Akbar. Habaki mtu. Niwaambie Wakristo wenzangu, Waislamu wamefichwa katika lugha ya Kiarabu. Ukiondoa Kiarabu umewaweka uchi, umewaweka uchi hadharani. Kiarabu kimewastiri. Ndio maana mtu anapotoka katika Uislamu na anafahamu lugha, anafahamu Qur'ani, wanachukia kweli kweli, wako tayari hata kuhatarisha maisha yake. Wanajua sasa huyu anakwenda kutuvua nguo huyu, na zitawavuka kweli mpaka mje hapa kuuliza maswali, vinginevyo zitawavuka kweli hizo nguo. Kwa hiyo nikajiuliza, kama mtume anasubiri adhabu, je, mimi nitasalimika? Nikaona hapa kuna kazi ya kufanya. Baadaye nikaona aya nyingine, msomaji, 46:9 Qur'an.
Naam, 46:9 kitabu cha Qur'ani Al-Karim
Mashehe msikilize vizuri msikitini. Sasa hivi magharibi mmekusanyika na sauti inawafikia, msikilize, soma hiyo.
inasema,
Na baada ya kusikiliza leo mwaswalisha watu Kiswahili sio Kiarabu.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa Ninyi. Twende.
Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu.
Naam. Basi kwa nikajiuliza, anasema yeye mwenyewe bila kushawishiwa na mtu, hajui atakayofanywa yeye, wala wewe Muislamu wa sasa hivi unakwenda kuswali, hajui utafanywa nini. Nikajiuliza, nimezaliwa katika Uislamu, nimekulia huko, nimesoma huko, nimetumikia huko, labda nimekufa huko, ndani ya jeneza unakwenda kuzika, wanasema Allah Allahu la ilaha illa Allahu maulana, Allah Allahu la ilaha illa Allah subhanahu. Wanakwenda kuzika, lakini Muhammad anasema hajui atakayofanywa yeye kiongozi, wala hajui nitakayofanywa mimi mfuasi wake. Ndugu zangu, someni Qur'an. Wakristo jitahidini, nunueni Qur'an, msome, mwabane hawa, na baadaye nitaongea na mwalimu, ikiwezekana tufungue madrasa hapa, vijana wetu wa Kikristo wasome, tufungue madrasa wasome Qur'an kwa lugha ya Kiarabu na waongee lugha ya Kiarabu. Mji huu sasa kuwe na kizaazaa, misikiti yote hii ifanywe kuwa makanisa. Na hatuvunji, tunaondoa kile kitumbo cha mbele. Msikiti tunakuwa na kitumbo, tunavunja kile kitumbo. Basi hapo mambo yanakaa sawa sawa, watu wanaanza kumtukuza Mungu ndani ya majengo mpaka kieleweke. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa.
Haya, nafikiri mmemsikia huyu bwana. Mmesikia hoja zako ndani ya dakika 5. Bwana Yohana Omari. Sasa kabla sijaenda kumchambua, kwanza nianze na huyu bwana Joe Zeno. Joe Zeno, tulikukataa sisi, hatukutaki. Naomba leo niseme ya mwisho na sintorudia tena, ila ni action. Huyu mtu nafikiri sasa anatumwa. Ndugu zangu Waislamu, sasa sisi acheni tushughulike na huyu kijana. Waswahili wanasema ukitaka ukimuona mbwa akapanda mti basi mtafute aliyempandisha, kwa sababu kawaida ya mbwa sio kupanda mti. Sisi huyu kijana tumemshamfuatilia, tumekuta ni agent, ni wakala, na bahati nzuri jina lake Swele Joe Zeno, ili analitumia ili kutaka kuleta kuvuruga watu. Tumeshamfuatilia vizuri na simu yake tunaiona inasoma yuko wapi, na tunataka kutoa taarifa Waislamu, msije kutulaumu kwamba mnakamata watu ninyi viongozi wa dini. Huyu mtu itabidi akamatwe akahojiwe, kwa nini anapenda kutoa lugha za matusi kwenye YouTube yetu. Tumemkanya vizuri kwamba hii YouTube sio ya wahuni. We kama muhuni nenda kwenye YouTube za wahuni wenzio. Sisi ni watu tunaojiheshimu, hatukutaki kwenye chaneli yetu na hatutaki mtu yeyote anayetukana. Angalie chaneli za wahuni wenzie. Hii ni chaneli ya dini. Kwa hiyo tunazungumza wazi muda wowote, muda na wakati wowote. Na hapa wallahi wabillahi watallahi tunakukamata, na tukisha kukukamata kwa kweli utajuta kuzaliwa, utaomba ardhi ipasuke na uingie, kwa sababu hii ni nchi ina watu na ina viongozi wa kinchi. Kila mmoja ana uhuru wa kusema analoona ni sawa, lakini asimbugudhi mwenzake. Sisi tumesha kukataa na mfumo wako wote tulishaupeleka kwenye vyombo husika. Yaani mambo yako yote tumeshapeleka kwenye vyombo husika. Kwa usifikiri sisi hatuna akili. Tushakupaka tunasema hivi, tumeshakufuatilia, tumechoka. Kwa naomba Waislamu tuoneshe mfano iwe fundisho. Na siku tukikukamata tukakupeleka mbele ya vyombo, chaneli hii ndio itakao kurekodi kuonyesha watu ushenzi wako uliokuwa ukiufanya. Ili nakwambia wazi, hata uwe na pesa za kujaa Tanzania nzima, hutoweza kupambana na mkono wa sheria. Hata uwe na akili na maarifa, hata ulale kwenye shimo, tutakuchomoa tu. Nataka tukwambie ukweli. Kuna vitu sio vya kuchezea, na kuna watu wakikwambia acha acha, na unashangaza sana, na watu wengi wamekushangaa. Ni mtu nafikiri ukapimwe kichwa chako sio kizuri. Bwana Joe Zeno, tulisha kukataa sisi, hatukutaki.
Kwani lazima uchallenge kwenye YouTube yetu? Wewe ni mtu mshenzi, huna adabu. Unataka kufitinisha watu wagombane bure, hujui kuzungumza. Kwa hiyo acha. La kwanza. La pili sasa nataka nimjibu na Waislamu wote msikie, ili muone huyu bwana maneno anayotoa ni maneno ya kuwavuruga watu. Akiachwa anaweza akaenda sehemu yoyote pasipokuwa na watu wenye elimu akavuruga watu na akakufurisha watu. Na kwa kweli kwa mchezo huu anaufanya, watu wengi sana nimepewa habari ameshawavuruga, na kuna watu wengi sana ameshawakufurisha. Na dhamana ya haya mambo ni Waislamu ndio watabeba. Waislamu watabeba dhamana kubwa sana kwenye dini, tena kubwa mno. Wanapoteza muda wao kwenye mambo ya hovyo, hayana maana yoyote wala tija. Migogoro ya wenyewe kwa wenyewe imeshika hatima sana kuliko kulinda heshima ya dini na Uislamu. Uchoyo, ubinafsi na ulafi, umadhehebu usiokuwa na maana yoyote. Leo nimesali msikiti mmoja, yani ukisikia hutuba aliyotoa shekhe na ambao ni msomi kasoma Sudia, wallahi billahi hutuba aliyotoa ni bora mtoto wa madrasa wa darasa la 7 anaweza akazungumza maneno ya maana yakawaingia watu akilini. Na matajiri wamemzunguka wanamlinda, wanasema ndio shekhe. Subhanallah. Sasa naanza kuchambua aya zake. Naanza kuchambua aya alizozitoa ili Waislamu muone kwamba hawa watu wanatumiwa. Tusomee Qur'ani, ametoa sura ya 10 aya 102. Anzia 10 101. Juu kidogo anzia hapo. 101. Anzia hapo. Sikilizeni Waislamu.
Sema, tazameni nini yanatokea katika mbingu na ardhi,
Mungu anasema, anamwambia Muhammad, sema waambie hao watu, tazameni yanayotokea katika mbingu na ardhi. Endelea.
na ishara zote hizi na maonyo yote haya haiwafidishii kitu watu wasioamini?
Inshallah zote hizi, maonyo yote haya, yani hawaongezei chochote watu wasioamini. Kwa maana nzima, mtu yoyote asiyeamini, Mungu anasema hata umuonyeshe inshallah gani haimzidishi chochote. Endelea.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika
Basi wanangoja lingine ila kuwaizidishia, kuwaijizia siku ya adhabu itakayowafika.
watu waliopita kabla yao.
Watu waliopita kabla yao.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi.
Sasa mtume, Mungu anamwambia mtume, sema sasa mtume, waambie mimi niko pamoja nanyi miongoni mwenye kungoja.
Kisha tukawaokoa mitume wetu na wale walioamini pia.
Sole, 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 samani. Angalieni maneno ya Waislamu. Mungu anasema kisha tukawaokoa mitume na watu gani mwalimu ko?
Wale walioamini pia.
Na wale walioamini. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeamini Mungu hawezi kumtia katika adhabu. Mtume wa Mungu, Mungu hawezi kumtia katika adhabu. Yohana Omari anayesema alikuwa ni msomi wa dini, kumbe ni mtu aliyekuwa anasoma Kiarabu sio Qur'ani. Mtu aliyesoma Qur'ani wallahi hawezi kuwa na ujinga wa namna hii. Ujinga sio matusi, ujinga ni kutokujua. Yeye anasema kama mlivyomsikia, anasema alivyosoma aya hii ndio alimfanya akaacha Uislamu akaenda katika Ukristo. Eti akaona kwamba hata Muhammad na yeye anakwenda motoni. Subhanallah. Waislamu, hiyo aya imesema Muhammad anaenda motoni? Hiyo aya imesema Muhammad anaangamia? Amesoma maneno mawili tu pale, alafu akushuka chini. Lakini Mungu anaeleza wazi katika aya hiyo hiyo sura ya 10 aya 102. Mungu anasema hatowaadhibu mitume wake na wale walioamini ambao ni sisi Waislamu, hatotuadhibu. Bwana Yohana Omari, umetoka sehemu ambayo Mungu anakupa ahadi ya kutokukuadhibu, umeenda sehemu ambayo Mungu anakutia kwenye adhabu. Acheni kuwadanganya watu. Wewe kama umekwenda kutafuta kula, wewe kula tu. Maliza mwalimu hapo.
Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Mungu anasema ni haki kwake yeye kuwaokoa watu walioamini. Kwa mtu yoyote aliamini, Mungu lazima muokoe. Muhammad aliamini, Waislamu na maswahaba wameamini. Siku ya Kiyama Mungu atawaokoa, ila wale ambao hawakuamini kama kina Yohana Omari hawa, Mungu hatakuwa na msamaha kwao, kwa sababu waliona haki, wakaichezea haki, wameibadili haki, wanaenda kuwabatishia watu ukafiri, wanawaambia hii ndio haki kwa tamaa ya matumbo yao. Maliza andiko.
Sema, enyi watu,
Mungu anamwambia Muhammad,
ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu,
ikiwa subhanallah, ikiwa nyinyi sasa Wakristo mnayo shaka katika dini yangu mimi Mwenyezi Mungu,
basi mimi siwaabudu
basi mimi Mwenyezi Mungu sintowaabudu nyinyi watu waovu.
mnaoabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu.
Mnayemwabudu nyinyi mnaacha Mwenyezi Mungu, hii mnaabudu nyinyi Yesu Mungu, nani Mungu, Mungu Baba na Mwana. Mungu anasema hata kuacheni siku ya Kiyama mtakula adhabu.
Basi na nyinyi muabuduni huyo mwenye ufalme huo wa kuhuisha na kufisha.
Basi mwabuduni huyo mwenye ufalme huo wenye kuuisha, yani wenye kuua na yani wenye kuleta uhai na mwenye kufisha watu. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliza mwalimu.
Na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wanaoamini.
Mungu anamwambia Muhammad, Muhammad sasa anasema, na nimeamrishwa mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe miongoni mwa wanaoamini. Endelea.
Na nimeambiwa, elekeza uso wako katika dini kwa kumsafishia ibada Mwenyezi Mungu.
Elekeza uso wako katika dini ya Mungu ambayo ni Uislamu kwa kumsafishia ibada zote Mwenyezi Mungu, usiabudu mizimu wala mashetani. Yohana Omari, muogope Mungu. Yohana Omari, muogope Mungu. Roho za watu, nafsi za waja wa Allah unazipotosha kwa ujinga wao, zinakwenda motoni kwa sababu ya kutafuta mkao wa kula pesa. Wallahi, jiandae kwa kwenda kupata adhabu ya Mungu. Jiandae kwenda kukoga moto. Kama utakufa na ukafiri huo bila kutubu, jiandae utakwenda kukoga moto. Namuita kafiri kabisa kwa sababu amekufuru. Wala huyo wala sio kupepesia mate. Huyo ni kafiri aliyekufuru kwa sababu anamkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya yote haya mimi nataka niseme, Waislamu wanachangia. Waislamu wana mchango mkubwa kwa kutoa nafasi ya kuwapa watu kama wakudhalilisha dini. Huu ndio ukweli, sio kwamba wamuue, wala msimuue wala msimguse. Atakayemdhuru anakwenda kuwajibika kesho kwa Mungu. Duniani utawajibika na kwa Mungu unakwenda motoni, kwa sababu umeshindwa kujibu hoja. Qur'ani ni kitabu cha hoja. Uislamu ni dini ya hoja. Ndio maana Mungu akataka watu wasome dini ili wawe na hoja, wawe na fani mbalimbali, wawe na taaluma mbalimbali. Basi fungua pale kwa alama tena. Kwa hiyo tatizo liko hapa. Waislamu kila anayesimama kusemea dini anaonekana ni mwizi. Hawana mtu mwema. Mtu mwema ni yule anayemtaka kufurahisha nafsi zao, sio yule anayesimama kwenye haki. Mfano nitakupeni mdogo kabla sijaendelea. Waislamu, kazi tunayoifanya sisi ni kazi kubwa sana. Hatuhitaji malipo mtulipe, wala hatuhitaji mtusifu, kwa sababu sifa ya dunia haituongezei chochote. Hata malipo ya dunia hayatupi chochote. Lakini ndugu zangu Waislamu, hebu tufike sehemu tulizane ukweli. Leo ni wiki ya tatu tunawaomba Waislamu watusaidie. Watusaidie kamera mbili ambazo tunahitaji kwenda vijijini tukarushe live mikutano. Na Waislamu sio kwamba watu wani wana pesa, wana uwezo kuwafuata watu. Unaweza kuwa huna pesa lakini una kauli ya mwenye pesa. Na hatukuomba pesa, tumeomba vitendea kazi ili tukamtangaze Mungu, tukanushe haya. Lakini wallahi billahi Waislamu ni wazito. Sasa kwa akili ya kawaida anayesapoti yani nani kama sio nyinyi Waislamu? Kwa akili tu ya kawaida, Mungu atakuacheni nyinyi? Hivi mtume mwenyewe angekuwepo angeacha watu kama wanatukana dini? Si angewakabili kwa hoja? Lakini sasa Waislamu nyinyi ndio mnetuangusha. Kamera moja karibuni milioni 2, kamera mbili karibuni milioni 4. Vifaa vyote ukiviangalia tunavyovihitaji hata milioni 10 havifiki, maskini ya Mungu. Milioni 10 havifiki. Lakini mpaka leo imekuwa issue. Hakuna hata mtu mmoja wallahi anayejitokeza kusema Sheikh, mimi nitakuletea hata waya mmoja tu wa shilingi 2000. Hakuna. Hata waya wa shilingi 2000 hakuna. Kwenye YouTube yetu humu ukiangalia tuna watu karibuni 50,000 wanakwenda sasa. Tuseme 10,000 nzima wawe wa Kristo. Hata wawe 20,000 wa Kristo, 30,000 wawe Waislamu. Katika 30,000 watu 20,000 wote wawe ni maskini kabisa, hawawezi kupata hata shilingi 2000.
Watu 10,000 wawe watu wenye uwezo wa kuchanga hata shilingi 2,000 tu. Watu 10,000 wakichanga shilingi 1,000 moja tu kwenye YouTube yetu, tunapata milioni 10, tunanunua vifaa vyote. 1,000 moja tu, watu 10,000. Lakini tuna roho mbaya Waislamu, Waislamu wachoyo, Waislamu wa binafsi, Waislamu tuna husuda, tunaonea uchoyo hata imani yetu wenyewe, hata dini yetu tunaionea uchoyo, tunaionea husuda hata dini, kwa sababu unaponionea uchoyo mimi hapa sifanyi kazi yangu, silipwi. Labda nikwambie brother, hakuna chochote ninachohitaji wala silipwi. Hii channel ningeifanya ikawa ya dunia, ningepata hela kama za kina Miladi, kina Global, zingine sijui Jambo TV, sijui nini 24 nini, ningeifanya tu hivyo ya kijamii tu, ningepata hela nyingi sana, ingekwenda rekodi mambo ya ovyo, ningepata pesa. Lakini maifanya ikae inafanya mambo ya dini na kufundisha umma wa Kiislamu. Hivi kweli si ni wa kukosa kamera? Ni wa kuungaunga kamera? Hata hiyo dini itaendaje Waislamu? Yaani nihubiri mimi, nitafute hela mimi, ninunue vifaa vya kuhubiria dini mimi? Jamani kweli vyombo vya kwenda kufanya kazi ya Mungu imekuwa ni shida. Lakini hawa watu wanalitadi, wanaacha neema ya Uislamu, wanakwenda katika ukafiri, wananunua vyombo, wanapewa usafiri wa magari, wanafanya kazi ya ukafiri na watu wanawasapoti nyuma yao. Waislamu hawashtuki kabisa kabisa wallahi. Waislamu hawaangalii dini ya Mungu. Mwogopeni sana Mungu Waislamu. Mnaua dini. Kesho kwa Mungu mtakwenda mkajibu. Tena mtajibu vikali sana. Ongezeni uelewa Waislamu. Hebu safisheni nafsi zenu Waislamu wenzangu. Sasa huyu bwana akatoka hapo akaenda moja kwa moja katika Qur'ani sura 46 aya ya 9. Umeipata hapo mwalimu? 46:9, hebu tusome. Sikilizeni hiyo aya inavyosema. Ehe.
Sema, mimi si kirojo mpya mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sio kilojo. Taratibu. Mungu anamwambia Muhammad, sema Muhammad, mimi si kiloja kipya katika mitume. Aya hii nao amesoma, amesema nikaona na hii aya mtume hajui chochote. Huyu mtu ana akili kweli? Kuna mtume anaweza akajua siku yake ya kufa au siku ya kufufuliwa? Kuna mtume anaweza akajua siku ya kiyama? Huyo ni mtume wa Mungu? Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake. Hata Yesu ajui. Hata Yesu hajui. Ehe, endelea mwalimu.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Wala sijui nitakavyofanywa mimi, yeye ni mwonyaji tu. Ehe.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Wala mtakapofanywa nyinyi. Kwani umesikia kazi ya mtume ni kujua mtakapopelekwa watu motoni au peponi? Hiyo ndio kazi ya nabii. Kazi ya nabii sio kujua Mungu atapeleka nani motoni nani peponi. Yeye kazi yake ni kupeleka habari njema za Mwenyezi Mungu. Hata Yesu alikuwa ajui. Angekuwa anajua kesho atakamatwa atauawa, mbona alikimbia? Alikimbia nini anajua? Na ndio maana Mungu amemwambia waambie hao watu, wewe si kiloja katika mitume. Ni kweli walipita mitume kabla yake, Yesu sio kiloja. Hajui, kwa sababu kazi ya kujua kwamba wewe utakufa lini, roho yako itatoka vipi, utakwenda wapi, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume ni binadamu kama wewe kama mimi, anakula, anakwenda choo, anafanya tendo la ndoa na mkewe, anasikia njaa, ukimpiga anasikia maumivu. Ila tofauti yako wewe na mtume, mtume anakuwa amechaguliwa na Mungu kufanya kazi maalum ya Mwenyezi Mungu na anapokea wahai au ufunuo. Ndio tofauti ya binadamu wa kawaida na mtume. Lakini mtume ni binadamu kama binadamu wengine. Ni binadamu. Amezaliwa na mama yake mzazi. Na anahisi maumivu ukimpiga. Na ana uchungu, ndio maana alipokufa mkewe, alivyokufa naye alilia mtume, kuonesha ni binadamu. Sasa yeye si kiloja, sio mtume wa ajabu, wamepita mitume kabla yake, na hajui atakavyofanywa yeye wala watakavyofanywa Waislamu wengine wala wasiokuwa Waislamu. Mtume hakuja kuambia watu mnakwenda motoni, la, kaja kuongoa watu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwa watu wote. Endelea mwalimu.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Unaona bwana, si habari hiyo. Yohana Omari, wewe muogope Mungu. Mungu anasema afati mtume ila yale aliyofunuliwa. Ina maana afati ila akipewa wahai ndio anaelekea. Sasa wewe una akili unasema eti mtume hajui. Hajui vipi? Sasa angalieni hizi aya anavyozisoma, ndio maana nimelazimika kupita humu. Anakata vipande vipande ili kuwapotosha watu wasiojua. Kama Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, ziko aya muhakamati na mutashabihati, nyepesi zile kuhifadhika na zile ngumu kuziweza kuzielewa, ila wale wenye elimu na yakini ndani ya nyoyo zao.
Sasa huyu bwana anatafuta aya zile mutashabihati, anachukua maneno yale ambayo yanaweza kuwa kidogo kuyaweza kuyaelewa, kutafsiri hujui, ndo anawasomea watu wasiokuwa Waislamu, anawaambia angalieni haya maneno, Waislamu wote wanaenda motoni kwa sababu mtume wao hajui la kufanya wala cha kufanya. Kumbe chini ya aya Mungu anafafanua hafanyi lolote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila kwa kupewa wahi na Mwenyezi Mungu. Lakini haya yote narudia tena, sina wa kumlaumu lawama hizi na laana hii na wallahi na matatizo haya kesho mbele ya Mungu, na nafasi ya bwana kumtukana Mungu na mtume ni Waislamu watakwenda kujibu kesho kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni dhambi, dhuluma mnaodhulumu umma wa Waislamu, mnadhulumu nafsi za Waislamu wengine. Wanaacha Uislamu wanakuja katika ukafiri kwa sababu mmeshindwa kufadhili watu wanaenda kuisemea dini. Kazi hii hawezi kufanya shekhe anayekaa msikitini. Labda tukwambieni Waislamu mjielewe na mtambue misingi ya dini. Hii dini ni pana. Ukisoma sio kwamba utasoma kila kitu. Shekhe yuko msikitini anafanya darasa tu, ndio kazi ya shekhe kufundisha watu dini na kutoa fatwa za dini kubwa kubwa. Hivi shehe unafikiri anaweza kakaa kafanya mjadala wake na wanaomali? Wallahi hawawezi. Hawezi shekhe hata mmoja, ataanguka tu. Ataanguka sababu sio taaluma yake. Ni sawa na wewe umchukue eti daktari kwa sababu ni msomi, alafu umtoe Muhimbili pale kufanya kazi kutibu wagonjwa, umpeleke polisi, umveke uniform za polisi, umwambie sawa daktari, kwa kuwa umesoma sana, una akili nyingi, ulipata 1, kaa hapa sasa unafanya operation bwana, wewe msomi, fanya, kaa hapa polisi, kazi yako itakuwa ni kuhoji watu, utawagundua tu wahalifu na utafanya patrol na utajaribu kutusaidia kulinda nchi. Hivi utakuwa na akili kweli? Ataweza ule daktari? Hawezi daktari. Lakini ukimchukua polisi hata akiwa na elimu ya form 4 tu, kapata 4 ya 28, 4 ya 30, kwa sababu amekwenda CCP Moshi, akatrain kule chuoni, akaletwa, akapelekwa kozi za uchunguzi, kozi za namna za kuweza kukamata na kuhoji, akaisoma PGO na form 4 yake. Ukimweka pale makao makuu ya polisi, ukimweka kituo kidogo, ana uwezo wa kukamata, kuhoji, kupeleleza na kufungua faili na jelada kupeleka mahakamani, na akasimama na mtuhumiwa. Waislamu, jueni hata dini inavyokwenda. Hata mitume Mungu amewatofautisha. Aliopewa Suleiman hakupewa Nuhu, aliopewa Nuhu hakupewa Ibrahimu, aliopewa Ibrahimu hakupewa Yesu, aliopewa Isa hakupewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, Nabii Musa alipambana na wachawi na akapiga bahari ikagawanyika. Nabii Suleimani alimiliki viumbe vyote mpaka majini, kitu ambacho Nabii Musa hakupewa. Kwa kuwa Musa kusema na majini, hakuamuru upepo, hakutuma viumbe wanaoonekana wasioonekana, sio nabii. Ni nabii, ila Mungu aligawa idara ya kazi kwa kila nabii. Sasa Waislamu tubadilike, tubadilike. Tusifikiri mtu akishakuwa shekhe ndani ya msikiti ndio anaweza kwenda kufanya mahojiano na Wakristo. Hawezi. Niliwahi kukaa Bujumbura kipindi cha nyuma sana pale Buyenzi. Kuna shekhe mmoja ni marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa msomi mzuri sana, mzuri sana. Anaitwa Shekhe Yusufu. Anakaa barabara ya pili kama sikosei Buyenzi. Walikuja Wakristo fulani wa Kongomani wanaitwa kina Jile. Jile Papa Kongole. Wallahi na hapa Waislamu walitudharau wahubiri, wakasema tunakwenda kumleta shekhe mwanachuoni aje afutu masala. Na hapa Mungu ni shahidi, Sheikh Yusuf alichemka. Alichemka ndani ya dakika 15, Sheikh Yusuf alichemka. Nikamwambia mmemleta shekhe kumdhalilisha, msifikiri mnampenda. Shekhe mnamdhalilisha, hawezi kuwajibu hawa. Narudia tena kwa mifano, ni sawa na umemuona polisi, madam ni askari, unampa bunduki polisi, unamwambia twende front line vitani ukapigane. Atapigana vipi? Polisi kasomea mambo ya mijini ya kupambana na uhalifu wa mijini. Mtafute mwanajeshi mwenye kazi yake, uone atakavyoenda kusafisha. Lakini hawa wote ni askari, wanaishi kwa kutegemeana. Hata wa polisi wako vitengo chungu mzima. Kuna CID, kuna traffic, kuna field force. Hawa wote ni askari Waislamu. Nafasi anayofanya huyu huyu hawezi. Hata madaktari, ndugu zanguni, usije ukafikiri daktari bingwa kwa kuwa ameanza amesoma general doctor aka specialize akawa bingwa, Anaweza kurudi tena kutibu magonjwa ya chini huko? Anaweza, lakini hawezi. Kuna vitu vingi ameshavisahau, yeye anaangalia vitu vikubwa vya juu. Mbona mambo yako wazi? Lakini tuna matatizo, hata wasomi wenyewe wa dini hawataki kukubali, kujikubali kwamba mimi jamani, uwezo wangu ni huu hapa tu, kufanya darsa, kutoa hutuba za Ijumaa. Haya mambo ya kwenda kufanya mjadala wabakie nao baadhi ya watu. Walimu wa madrasa kazi yao ni kusomesha watoto dini. Ukishajua kusoma Qur'ani ukafika juu, unakwenda kwenye kiwango kingine, kuna watu wengine wanakudaka wanakusomesha tena. Alafu tunazalisha wataalamu wa dini. Mbona vitu viko wazi Waislamu? Kwa hiyo haya yote ya Wakristo wanaotukana Uislamu, kuzalilisha Uislamu, kucheza shere Uislamu, Waislamu mtakwenda mkajibu. Hamtaki kutupa zana, hamtaki kutupatia vifaa vya kazi. Kwa hiyo leo nimetoa haya na Waislamu wayafahamu na wayaamini na wafanye utafiti mkubwa sana wa kidini. Wasiokuwa sisi wanaua dini na Waislamu wanawasaidia kuua dini. Wasiokuwa sisi wanaua dini na Waislamu wanawasaidia kuua dini. Na nimalize niseme, sehemu yoyote unayoona pana mtafaruku, Waislamu wanauawa, kuna vita na kadhalika, basi ujue kwamba Waislamu ndio wanatoa msaada wa kuwaua Waislamu wenzao. Wallahi na hapa popote utakapoona kuna maangamizi, maafa ya Uislamu na Waislamu, ujue Waislamu wako pembeni ndio wanaotoa tengeneza plani ya kuangamiza Waislamu wenzao. Hakuna mauaji ya kuua Waislamu yanaweza kufanikiwa bila Waislamu kuingiza mikono yao pale. Ukiangalia Libya, Gaddafi ameondolewa, Waislamu walisaidia Gaddafi aondoke. Ukiangalia Saddam ananyongwa, kuna baadhi ya Waislamu walisaidia Saddam anyongwe. Lakini subirini kesho kwa Mungu mtakwenda kukiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Popote ukiona kuna matatizo ya Waislamu na Waislamu wanashindwa kutatua matatizo yale, ujue kwamba kuna Waislamu wanasaidia Waislamu wenzao waangamizwe. Ndivyo Tanzania. Aya yote ya kwenda watu wanamtukana Mtume, wanamtukana Mungu, wanaitukana Qur'an, wanamtukana Mwenyezi Mungu, wanakufurisha watu, watu wanalitadi. Msifikiri kwamba ni wao kama wao Wakristo. Wako Waislamu wanasaidia. Kusaidia ni kwamba kuwakataza matajiri wasitusaidie, na Waislamu hawataki kwa dhati kusaidia watu wanaposimama ili kufanya mihadhara. Wala msisingizie serikali. Serikali wala haijamzuia mtu kuhubiri dini, na ndio maana inawaacha hao wanafanya mambo yao. Hata sisi wakina Mwaipopo haijatuzuia serikali. Tunashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa roho zetu mbaya. Unafiki wetu ni mkubwa, hatima yake unafiki unaleta madhara katika umma. Huyu bwana akaenda vijijini kama Mbeya vijijini kule, akaenda Mwanza vijijini, Arusha, anabatiza watu. Na ameshabatiza watu wengi tu wanakufuru. Wengi. Hata umlete imamu wa msikiti na hapa hawezi kumjibu huyu. Atakwama tu. Yaani atachemka tu. Kuna hoja unaulizwa imamu mpaka unachanganyikiwa. Sasa yeye anasema alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu akawa Mkristo. Mimi nitakuja kueleza inshallah, na nitaeleza maneno ya kweli. Mimi nilikuwa Mkristo na nitaeleza nimesoma wapi, nimehudumu wapi, nikiwa mchungaji wapi, na askofu wangu yupo mpaka leo, Dickson Kaganga, yuko Zanzibar, na ni mtu mwenye heshima kubwa sana Dickson, na anaishi na Waislamu vizuri tu, na anahubiri Ukristo wake, na ana kanisa kubwa kuliko makanisa yote, hata Katoliki haifikii wingi wa watu walio nao Dickson Kaganga Zanzibar. Ni askofu wangu mimi, na nimesilimu, leo ni Muislamu. Kwa hiyo mimi nitakushangaeni sana na nitakushangaa Waislamu kukaa kimya, kuto kutoa mafunzo kwa watu wasiokuwa Waislamu ili waingie katika dini ya Mungu. Nimalize na kusema kwamba siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024 tumeandaa dua kubwa sana itakayowasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi ya kishirikina, wenye maradhi ya uchawi, wenye mikosi na nuksi na mabalaa mbalimbali, wenye maradhi hata ya kawaida, kisukari, presha, kansa, figo, Wallahi Mwenyezi Mungu ashindwe kukutibu huko huko uliko. Tumesema utaratibu wetu, unaandika jina lako, unatutumia kwenye namba yetu ya simu hiyo. Ukitutumia matatizo yako, utatuma sadaka shilingi 2000 tu kama kusapoti, kwa sababu dua itakuwa na watu wengi na itakuwa muda ni mkubwa. Wewe kaa huko huko uliko, uwe nje, uwe Tanzania, uwe mikoani, kaa huko huko. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka unaoitoa ndio inafanya wepesi wewe kukupa nafuu ya kupona. Na kupona ya maradhi makubwa, usifikiri kupona kwake ni mchezo. Huwa inakuwa kama muujiza tu Mwenyezi Mungu. Tutataja jina lako na kuomba Mungu akuondolee matatizo yanayokukuta. Kuna watu wanataka mke, kuna watu wanataka kuolewa, kuna watu walali usiku na maradhi, kuna watu wanakataliwa na wanawake, wanakataliwa na wanaume, kuna watu biashara zao haziendi. Shilingi 2000 yako biidhnillah unaweka nia, unaambia Mungu shilingi 2000 hii ni sadaka yangu. Kama utatoa zaidi hiyo ni ya kwako. Lakini shilingi 2000 tu natoa kama sadaka. Dua itakuwa tarehe 15 mwezi wa 9. Tunaitangaza kila siku, tutakuwa tukitangaza inshallah biidhnillah. Unaandika jina lako kwenye WhatsApp yetu, iko wazi. Kama uko Tanzania utaandika kwa namba ya kawaida, kama nje tumia WhatsApp. Mimi naumwa hiki na hiki, naitwa fulani bin fulani, sadaka yangu shilingi 2000 kwa ajili ya dua. Na tutakufanyia dua vizuri na inshallah Mungu atakuondosha matatizo. Tutataja jina lako na matatizo yako. Kwa hiyo nipende kusema tuishie hapo, ya kusema ni mengi na kesho tutaendelea kusema na tutasema na vipindi vitaendelea. Ama wale wanahitaji kuhusu dawa ya sukari, pressure, mgolo ambao ni bawasiri, nyama inatoka kwenye haja kubwa, na matatizo mengineyo, unaweza vile ukapiga simu, tutakusaidia popote ulipo, sisi tupo tunakutumia dawa zetu. Kwa dua hiyo usikose ndugu yangu, ni dua ya aina yake. Ni dua ya aina yake itakayoitikiwa na watoto wadogo. Watoto wadogo wa miaka 7, 8 mpaka 9 ambao hawajabalehe. Itakayozungukwa na watoto yatima. Wallahi billahi. Yatima na watoto wadogo. Na tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa utaratibu mzuri sana, na mtaitika amina, amina, amina. Na katika kuitika watoto amina itakuwa amina kweli. Kwa shilingi 2000 yako ndio inatolewa, inaenda kuchukuliwa maji, soda, juisi, na kutakuwa na kichinjo mnyama, ndio itanunua mnyama kama ni mbuzi na kondoo, watachinjwa kwa dua maalumu, sio kuchinjwa kwa ushirikina, na wachinjwa kwa ajili ya kula jini wala shetani. Wanachinjwa kwa kichinjo maalumu. Mwenyezi Mungu, tunachinja mnyama huyu sadaka ya kula watoto wadogo yatima na wajane na maskini. Na tutaomba dua iwe ndio kafara ya kuwaponesha watoto wenye kansa, wenye figo, wenye pressure, wenye ukimwi, wenye masukari, wenye nuksi, wenye uchawi, na tutakuwa tunataja jina la mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo hiyo sadaka ndio itafanya kununua hivyo wanyama wote. Usikose katika dua hiyo. Usikose dua hiyo Muislamu. Sadaka yako ya shilingi 2000. Namba yetu ni hiyo hiyo iko hapo, jina itatoa Saidi Nestori Mwaipopo. Na kama utashindwa kuelewa tupigie simu, tutakujibu. Tutakupa maelekezo vizuri kabisa. Mimi niwashukuru sana Waislamu, simameni imara. Teteni dini. Kama huwezi kusema kutetea, basi nunua hata hizo maiki, nunua hata hizo kamera, nunua hata hivyo vitu vinavyokueleza taa, nunua vinavyohitajika ili watu waseme waende vijijini. Nunua hata spika moja. Utakuwa umesaidia kutangaza dini, umeuokoa Uislamu. Mimi nikisema watu wakimuelewa Mungu na Mtume, wewe unapata thawabu. Mimi niwashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.